Mwalimu wa shule ya msingi Osunyai anayefahamika kwa jina la Sofia Masud anatuhumiwa kumfanyia unyama msichana wa kazi za nyumbani kwa kuchukua kijiko na kupasha kwenye gesi na kisha kumchoma kwenye mapaja na kumsababishia majeraha makubwa. Akizungumza, msichana huyo wa kazi amesema kuwa yeye ni mkazi wa mkoani Geita na alikuja Arusha kuanzia mwezi wa kwanza mwaka huu 2025 kama dada wa kazi kwa mwalimu huyo, lakini amekuwa akipitia mateso makubwa na alipigwa marufuku kuzungumza na mtu yoyote kwa ajili ya kutoa taarifa.
Akaniambia niambie ukweli, nikamwambia mama mimi sijala mayai. Akaniambia useme ukweli. Akachukua kijiko, akachukua kibiti, akasogeza gesi.
Upande wa majirani wakizungumza, wamesema kuwa mwanamke huyo ambaye ni mwalimu amekuwa akimtesa sana binti huyo na amekuwa akimfungia nje wakati akienda kazini.
Binti ndo yupo hivyo hivyo, anashinda hivyo hivyo. Mama akiondoka anafunga nyumba yake yote, anamwachia tu banda la kuku. Basi, kwa hiyo hapo akishakula hiyo asubuhi mpaka jioni akisharudi ndo atakula.
Hii ni Swahili Media, usisahau kulike, kusubscribe, kushare na kucomment. Jina langu naitwa Jamila Mohamed.
Natokea Geita.
Ulikuja huko lini?
Nilikuja kufanya kazi.
Lini?
Nilikuja mwezi wa kwanza.
Bosi wako anaitwa nani?
Anaitwa Sofia. Nilivyokuja tukawa tunaendelea vizuri, ndo akawa ananisingizia namuibia hela, namuibia na mayai, ndo kuku wake wakawa hawatagi. Sasa siku hiyo akawa tumeenda pale kwa yule jirani yake, akamwambia, alivyomwambia tumetoka kwa yule jirani yake, akaniambia niambie ukweli, nikamwambia mama mimi sijala mayai. Akaniambia useme ukweli. Akachukua kijiko, akachukua kibiti, akasogeza gesi, akaniambia funua kwenye mapaja. Nilivyofunua akachukua kijiko akabandika hapa. Alivyobandika akabandika tena na hapa, akakirudisha tena kijiko kwenye moto, akaja akanibandikia hapa. Kilivyopoa ndo akaanza kunipitisha hapa kwenye mguu.
Hii siku tukio linatokea lini?
Ilikuwa ni Ijumaa.
Ijumaa ya juzi.
Ndio.
Baada ya hapo ulichukua hatua gani?
Sikuchukua hatua yoyote, aliniambia nisimwambie mtu yoyote. Nikiambia mtu yoyote ndo nitapoenda kukaa kwake. Ndio.
Wananchi wamegunduaje sasa?
Kuna mama mmoja alinikuta shambani nalima, akaniambia kwa nini umekaa binti pale, nikamwambia mimi nasikia sana maumivu. Akaniambia umefanya nini? Nikaenda akaniangalia, ndo akasema hivi, ndo umeumia sana. Ndo hivyo akanipa hela, nikaenda kununua pale dawa za maumivu pale kwa dokta. Alivyonipa dawa, nikachukua, nikakutana na mama mmoja hivi, akaniita tukaongea, nikamfunulia nilivyomfunulia, ndo akaja mama wengine pale, tukaenda kule juu kule polisi. Tulivyotoka polisi tukafanya mambo yote ya pale polisi, ndo tukaenda kule juu Mlieti. Ilikuwa kama mara 5. Ndio.
Okay. Alikuwa na nani?
Nilikuwepo tu mimi na yeye.
Na yeye.
Ndio.
Baba
Mume wake alikuwa hayupo.
kama ngapi?
Alikuwa ametoka.
Alivyorudi ukumwambia?
Sikumwambia.
Kwa nini?
Alienda chumbani, alikuwa anaumwa. Ndio.
Uliogopa kumwambia?
Ameshanikataza nisiwe namwambia. Kwa hiyo sikumwambia.
Okay. Kwa siku anakupiga alikutuhumu kwa kosa gani?
Ndio. Alinituhumu hivi namuibiaga mayai na namuibiaga hela. Ndio.
Bosi wako anafanya kazi gani?
Ni mwalimu.
Shule gani?
Ila mimi hiyo shule naifahamu kama Osunyai.
Sunyai.
Ndio.
Ni mwalimu wa shule ya msingi ya sekondari?
Wa shule ya msingi.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unaomba nini serikali ifanye nini?
Mimi nachoomba tu anisaidie niweze kurudi nyumbani na kisha achukulie hatua ya kiserikali. Ndio.
Anakuruhusu kuwasiliana na familia ya nyumbani kule Geita?
Ananiruhusu naongea naye kwenye simu yake. Yeye anakaa hapa na mimi nakaa hapa, anaweka loudspeaker ili asikie kile ninachomwambia mama yangu.
Na hukuwahi kumwambia mama?
Ndio. Sijawahi kumwambia mama. Ndio.
Ameshakulipa mshahara wako?
Ndio ameshanilipa.
Alikuwa anakulipa kila mwezi?
Ndio. 50,000.
Na fedha unapeleka wapi?
Hela. Zingine namtumia mama yangu, zingine nanunua nguo.
Kwa majina naitwa Omari Salimu, balozi shina namba 14 au mwenyekiti wa shina. Kwa tukio hilo lililotokea, ni balozi wa jirani, ni balozi mwenzangu. Kwa kweli ni tukio ambalo limetuumiza. Mimi nimelisikia muda sio mrefu, maana nilikuwa kwenye mihangaiko ya riski, lakini baada ya kulisikia nimekuja hapa na nimemuona huyu binti. Tukio limeniumiza kama mzazi na kama kiongozi. Hili tukio lililojitokeza ambao kwa balozi mwenzangu jirani yangu limeniumiza sana. Limeniumiza kwa kweli.
Roho imeniuma na ninachokiona hawa watu ambao wanaaminiwa kupewa watoto, wanaaminiwa kupewa amana ambayo hii ni amana Mwenyezi Mungu ametupa watoto, hii ni amana. Alafu mtu anaenda kuichezea aliyakuwa kwa sababu yeye labda hakuzaa au hana mtoto au hana mtoto ambaye ana shida kiwango hicho ambacho anaweza kwenda kufanya kazi sehemu zozote. Lakini hii ni dunia tunapita. Roho ya mtu inatakiwa iwe katika sehemu ya kufikiria na kufikiria kwamba kuna kesho ninaweza kuondoka duniani. Sasa basi tufanye nini? Hawa wanaowatuma watoto kuja huku kufanya kazi kwenye mkoa wetu wa Arusha, mimi kama kada wa Chama cha Mapinduzi, kada wa chama tawala, ninachoomba serikali yangu iweze kuwasaidia hawa mabinti. Wanafanya kazi katika hali ngumu sana, wanafanya kazi katika hali ambayo ni ya mateso. Ninachoomba serikali iingilie, iweze kuwafuatilia watoto wa kike wakitoka kule, basi wafike katika serikali ya mtaa wapate document ambayo inaonyesha anaenda wapi, lakini akifika huku na ile document na sisi tuzipokee kama sehemu ya serikali iweze kuwasaidia, kwa sababu wanafanyiwa matukio mabovu alafu hawana mahali pa kukimbilia. Matokeo yake, angalia binti ana siku ya ngapi? Kama ni Ijumaa mpaka leo siku ya Jumatano, unaona ni siku nyingi amekaa. Lakini yote hayo ni utu na ubinadamu hakuna. Hilo mimi kama mwenyekiti wa chama shina sijalifurahia. Kwa taarifa za majirani tulizozisikia ni kwamba wanasema baba ni mtu wa porini, maana yuko tuazi, maana yake hao watu wanasafiri. Sasa sidhani kama ana uwezo wa kuyajua kwa ujumla mambo ya nyumbani kwake yote, haswa kwa kipindi ambapo hayupo akayafahamu yote, sababu hao watu wanaenda kazini kwa muda mrefu, wakirudi anakaa labda siku moja tu anaondoka. Kwa hiyo unakuta kwa kweli kwa yule baba tusimlaumu, isipokuwa lawama iwe kwa huyu mwalimu, tena mwalimu ambaye ameshikilia taaluma, ameshikilia maisha ya watu, anafundisha jamii ili iweze kuwa katika sehemu nzuri. Leo anafanya tukio ambalo hata mimi hata mwingine hawezi kulifanya, hawezi kulifanya. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza kweli kweli.
Jina langu naitwa Chanel Njau, ni jirani wa Mama Ethan. Leo asubuhi tulipewa tukio kwamba kuna mtoto ameunguzwa na moto. Tukafanya udadisi wetu, tukamfuatilia. Mama mmoja akatoa hela ya kwenda kununua dawa, tukamfuatilia, tukamchunguza huyo binti, kumwangalia kweli alikuwa ameungua. Kwa hiyo hatua tulizozifanya tukatoka. Baada ya kuwatafuta tukaona mpo bize na majukumu mengine, tukaenda kwanza polisi. Tukatoa taarifa, tukafunguliwa P3 na tukapewa na ile karatasi ya RB. Tulivyopewa tukampeleka binti hospitali, akapewa huduma, ndo tukawa tunawasubiri. Lakini huyu mama, huyu binti ameanza kumtesa siku nyingi, ni anachota maji kwenye bomba la kijiji linaitwa Ngoshwai, lakini nyumbani kwake ana maji. Amelima migomba, huyu binti ndo anaye lima hiyo migomba na kuihudumia. Na mara nyingi sana huwa anachota maji kwenye huu mto ya kwenda kumwagilia. Tukawa tumefuatilia, tukawa tunahoji majirani, majirani zake ni kama wanamuogopa. Kwa hiyo sasa sisi wamama wa ng'ambo ya pili kikawa kinatuuma. Kwa hiyo kutokana na hili tukio tukasema tunaanzia hapa hapa, kwa sababu sio binti mmoja wala wawili wanaokuja kwake anawafanyia hivi vitendo. Ni mama ambaye anafanya huo ukatili kwa mabinti sana, na ana ndugu yake kwenye hicho kijiji ambacho ni dada yake, naye ni mwalimu huko, ndo anayemtumia hawa watoto wanaokuja kuwanyanyasa. Akishakaa nao mwaka mmoja, miaka miwili, akishawafanyia huo ukatili anawarudisha nyumbani. Ndio maana tumewatafuta ili iwe fundisho kwa wamama wengine. Anavyotuambia alifanyiwa ukatili Ijumaa, na huwa asemi, hata tukimkuta mtaani hasemi chochote, kwa sababu anaogopa yule mama amemtisha atampiga. Kwa sababu hata balozi alikuja pale hospitali akamuuliza, akamwambia nimesha kuuliza mara mbili unakaa na nani? Ukasema unakaa na mamako mdogo. Hatoi ushirikiano binti kwa sababu mama ni anamtisha kwamba atampiga. Kwa hiyo mtoto ni anaogopa. Na huyu binti ni mdogo, ni ana miaka 17. Na huyu mama huwa haleti wasichana wakubwa, anataka wasichana wadogo.
ili aweze kuwafanyia anachoweza kukifanya. Binti ameunguzwa kwenye miguu, kwenye mapaja, sehemu zote mbili, na kwenye mguu pia ameunguzwa. Kama mnavyomuona, binti haogi, ndo kama hivi jinsi mnavyomuona. Binti ndo yupo hivyo hivyo, anashinda hivyo hivyo. Mama akiondoka anafunga nyumba yake yote, anamwachia tu banda la kuku. Basi, kwa hiyo hapo akishakula hiyo asubuhi mpaka jioni akisharudi ndo atakula. Na anamwambia hauwezi kula chakula nachokula mimi kwa sababu wewe sio mwanamke mwenzangu. Kwa hiyo binti anaambiwa chukua hela nenda kanunue unga robo. Ukisonga ugali na huo unga ni ukute. Binti anaenda anachuma mboga huko nje, anapika mboga yake, na hiyo mboga anatakiwa aipike mama aikute. Yaani aitumie na mama aikute. Ndo maisha anayoishi huyu binti. Kwa kweli inatuumiza sana kama wamama, kwa sababu ukizingatia huyu mama ni mwalimu, ni mlezi wa watoto wetu. Tuko nyumbani, huyu mama yuko shuleni anatufundishia watoto wetu. Imagine msichana anayemwacha nyumbani wa kukaa na watoto wake ndo ana uwezo wa kumfanyia kitendo kama hichi. Hao watoto inakuwaje? Mamlaka tu ichukue sheria kali kudhibiti hivi vitendo, isifumbie macho, kwa sababu haya matukio kwa Arusha yanazidi kuwa mengi. Na kwa staili hii sisi tunaoendelea kuzaa, sidhani kama hao wamama watatupa tena watoto wao tu waje watulelee watoto. Hii ni ngumu. Hapana. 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 Angepewa tu onyo kwanza, atulie ajitafakari. Atulie kabisa ajitafakari. Kwa sababu hichi sio kitendo kinachomstahili kufanya mwalimu aliyesoma na kufundishwa maadili ya kazi. Ajitafakari. Ni mama ambaye hana ushirikiano na majirani kwa jinsi mimi ninavyomfahamu. Sijawahi kumuona kwenye msiba wa mtu, sijawahi kumuona kwenye furaha ya mtu, labda ni mara chache chache sana. Lakini ni mama ambaye anajisikia sana na yuko kivyake vyake. Kwa sababu ukiwahoji watu wengine wanakuambia ni mtu ambaye yuko kivyake vyake. Kwa hiyo ndo hivyo.